Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mahujaji wa Kisalesiani kutoka sehemu mbalimbali za dunia Jumamosi tarehe 8 Oktoba 2022 wamekutanika mjini Vatikani ili kumshukuru na kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa wema na huruma yake ya daima iliyomwezesha Mwenyeheri Artemide Zatti hatimaye kutangazwa kuwa ni mtakatifu. Mtakatifu Artemide Zatti, bruda wa shirika la Wasalesiani wa Don Bosco, alizaliwa tarehe 12 Oktoba mwaka 1880 nchini Italia. Akafariki dunia tarehe 15 Machi mwaka 1951 huko nchini Argentina. Utakatifu wake unapata chimbuko lake katika huduma kwa maskini kwa kuongoza hospitali na duka la dawa kwa ajili ya maskini kwa muda wa miaka 40. Tarehe 14 Aprili mwaka 2002 akatangazwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuwa ni mwenye heri na hatimaye tarehe 9 Oktoba 2022 anatangazwa kuwa ni mtakatifu. Hili ni tukio ambalo limeadhimishwa kwa kishindo kwa tafakari makini kuhusu historia ya maisha ya Mtakatifu Artemide Zatti. Hii ni changamoto kwa waamini na watu wote wanaofanya kazi katika sekta ya afya kutekeleza vyema wajibu wao kwa kuheshimu utu wa binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na kuzingatia haki msingi. Kanisa kama mama na mwalimu anawakumbusha watoto wake kuwa wakarimu na watu wenye upendo kwa wagonjwa na maskini. Wawe mstari wa mbele katika kuwajali na kuwatunza wagonjwa wanaohitaji kuonyeshwa utaalamu na weledi, upole, unyoofu na unyenyekevu kwa kujisadaka bila kujibakiza, ili wagonjwa waweze kutambua kwamba wanapendwa na kuthaminiwa kama alivyojitahidi kufanya Mtakatifu Artemide Zatti katika maisha na utume wake. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anaonya kwamba maisha ya binadamu kamwe hayawezi kubinafsishwa, hasa kutokana na maendeleo makubwa ya sayansi ya tiba ya mwanadamu na teknolojia inayotoa kishawishi cha watu kutaka kuchezea uhai wa binadamu. Anawataka waamini pamoja na wadau mbalimbali kumwilisha ndani mwao mfano wa Msamaria mwema ili kuwaganga kwa mafuta ya faraja na divai ya matumaini wale wote wanaoteseka, wanaosumbuliwa na kunyanyasika kutokana na magonjwa kiroho na kimwili. Mahujaji pia wamesali na kuombea miito mitakatifu ndani ya familia kubwa ya Wasalesiani ili waweze kupata vijana wengi wanaojisadaka kwa ajili ya huduma kwa maskini na wagonjwa sehemu mbalimbali za dunia. Wametafakari miujiza iliyotendwa na Mtakatifu Artemide Zatti, kielelezo makini cha wito wa huduma inayosimikwa katika upendo. Alijitanabaisha kuwa ni ndugu ya maskini, akawasaidia kubeba mzigo wa gharama ya matibabu wale wote waliokuwa na changamoto za kiuchumi. Kwa hakika alikuwa ni mtu mwema kwa wote, chachu ya Injili ya huruma na mapendo. Na leo hii kuna umati mkubwa wa watu wateule wa Mungu wanaomshukuru kwa huduma yake kwa wagonjwa na ndugu zao. Leo hii amekuwa ni mtakatifu mfano wa kuigwa na wengine. Baba Mtakatifu Francisco katika hotuba yake amemwelezea Mtakatifu Artemide Zatti kuwa ni baba wa wakimbizi na wahamiaji, ndugu na jamaa ya maskini na wagonjwa, bruda na misionari mahiri wa Wasalesiani wa Don Bosco na mwombezi wa miito mbalimbali ndani ya kanisa. Wazazi wa Mtakatifu Zatti kunako mwaka 1875 walihamia nchini Argentina. Licha ya changamoto na matatizo ya wakimbizi wa wakati ule, familia iliendelea kusimama kidete katika imani na maisha ya Kikristo yaliyosimikwa katika sala na sakramenti za kanisa, mazingira yaliyochangia wito wake wa kitawa ndani ya shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Artemide Zatti alikuwa ni ndugu na jamaa ya maskini na wagonjwa, kiasi cha kuwawezesha wagonjwa kutambua kwamba hii ilikuwa ni fursa ya kuonja wokovu wa Mungu katika maisha yao. Akawa ni Msamaria mwema kwa wagonjwa na ndugu zao, huku akijitahidi kumwilisha amri kuu ya upendo kwa Mungu na jirani. Alipyaisha maisha yake katika sala, ibada ya misa takatifu, sakramenti za kanisa, tafakari ya kina ya neno la Mungu sanjari na ibada ya kuabudu ekaristi takatifu. Akawa ni chachu na mfano bora wa kuigwa na wengine. Alikuwa ni bruda wa Kisalesiani aliyejiaminisha kwa Bikira Maria, msaada wa Wakristo, kiasi cha kujiaminisha kwake akajiwekea ahadi ya kuwasaidia jirani zake kiasi kwamba Mwenyezi Mungu alisikia kilio chake na kumponya na magonjwa yake yaliyokuwa yanamwandama katika maisha. Kwa hakika, anasema Baba Mtakatifu Francisco, Artemide Zatti ni mwombezi wa miito mbalimbali ndani ya kanisa. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kukunogeshea mkesha kumtangaza mwenye heri Artemide Zatti kuwa ni mtakatifu ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.